Jesus Christ!
Yako matukio mengi ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa kwenye kamera, na hayo ni baadhi ya matukio hayo ya kutisha tuliyofanikiwa kuwaletea siku ya leo. Enjoy. Kuna kijana mmoja ambaye ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Mudero. Kijana huyo siku hiyo alifanikiwa kuposti video hiyo, akasema kwamba siku hiyo ilikuwa ni nyakati za usiku wa manane alipokuwa anatoka kazini, mara ghafla akafanikiwa kunasa tukio la ajabu. Siku hiyo alipita katika barabara ya vumbi ili apite shortcut, and then alipofika karibu na daraja akafanikiwa kunasa hiki. Umekiona kiumbe hicho? Kijana huyo alifanikiwa kurekodi kiumbe ambacho kilikuwa kimevaa nguo nyeupe kikiwa kimesimama kwenye daraja, na kiumbe hicho kilikuwa hakina wasiwasi yoyote. Je, kama ingekuwa ni wewe usiku wa manane unakutana na kiumbe huyo ungefanyaje? Maana kijana yule alikuwa hana njia nyingine zaidi ya kugeuza gari na akaondoka eneo hilo. Na baada ya kuposti video ile, kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba kijana yule amefanikiwa kurekodi jini. Vijana hawa wana YouTube channel yao inajulikana kwa jina la Scooter MC Scouts. Vijana hao siku hiyo waliamua kwenda kutembelea katika mapango ambayo inasemekana kwamba ni mapango ambayo yanatisha hakuna mfano. Na ndipo vijana hao waliandika kwenye video hiyo wakasema kwamba siku hiyo waliamua kwenda kutembelea katika mapango ambayo inasemekana kwamba mapango hayo una vijana waliofariki miaka mingi iliyopita. And then wakasema kwamba pindi walipokuwa wanarekodi walifanikiwa kurekodi kati ya sura ya vijana ambao walifariki miaka mingi iliyopita katika mapango hayo. Observe.
You're breaking it.
That's scary as can be right there.
Oh my God.
What the Justin?
Oh my God. Don't.
Vijana wale walianza kuleta mzaha kwa sababu waliona hakuna chochote, lakini kijana mmoja aliyekuwa mbele alisema kwamba amefanikiwa kuona kiumbe wa ajabu. Alipomwambia mwenzake alianza kukataa mpaka walipofanikiwa kunasa hiki.
Crystal.
All right. You get a C, we get an A.
Wow. He's full of bullshit, man.
Marshall, I swear to God, dude, I heard something up there.
What'd you
Rustling in the weeds, dude.
Something up there? It's fucking rocks, buddy.
I don't see no damn faces, I know that.
I see some trees, some rocks. Oh.
Marshall, what the f is that? Yeah, what the f is that, Marshall?
Hold on, hold on. Oh, that ain't shit. That ain't shit.
No, right the f there, Marshall. What the f is that?
Man, there ain't nothing up there.
Marshall, I'm not f***ing joking you. What the f is that?
Hold on. Holy shit. Holy shit, it's a glow!
Marshall, Oh my God.
Vijana wale walifanikiwa kurekodi kiumbe ambaye alikuwa peke yake kwenye mapango yale huku akiwa amevaa nguo nyeusi. Vijana wale walikuwa hawana njia nyingine ya kufanya zaidi ya kukimbia eneo hilo kwa sababu ilionekana ni hatari sasa. Ebana, kama ilivyo kawaida yetu sisi tunakufikishia halafu tunasubiri maoni yako hapo kwenye comment. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na vijana wawili ambao siku hiyo waliamua kwenda kuzurura maeneo ya beach huku wakiwa wanapiga stori za hapa na pale. Kijana mmoja alikuwa anamrekodi mwenzake na kijana wa mbele ndiye alikuwa anaelezea mazingira ya hapo beach. Then walipokuwa wakizunguka huku na kule wakafanikiwa kunasa tukio hili. Observe.
Que lindo! Olha isso! É muito bem, não é? Tá, bom, anda cá. Ai, Jesus, que é isso? Vamos!
Vai, vai!
Jesus, que é isso?
Vijana wale walistuka sana baada ya kukutana na kiumbe yule kwa sababu kiumbe yule alikuwa anaogopesha sana. Ukimwangalia kiumbe yule alikuwa ni mweusi, haijajulikana ni kiumbe wa namna gani na katokea wapi. Maana kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda vijana wale walifanikiwa kurekodi alien na kuna wengine wao wakasema kwamba huenda ni mzimu. Je, kwa upande wako unahisi vijana wale walifanikiwa kurekodi mzimu ama ni alien? Hebu tuambie hapo kwenye comment ni nini unafikiria kuhusu video hii. Sisi kama ilivyo kawaida yetu tunakuachia wewe. Kuna kijana mmoja ambaye alikuja na uthibitisho wa kuwa maeneo ya California kuna wale viumbe wanaojulikana kwa jina la werewolf. Najua tunawafahamu au viumbe. Ilikuwa ni Februari 2 mwaka 2004, kijana mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Michael Lacoma siku hiyo aliamua kwenda kuweka kambi maeneo ya Fresno huko California. And then akafanikiwa kunasa tukio la ajabu. Kijana huyo anasema kwamba pindi alipokuwa huko porini alianza kusikia sauti kama za mbwa mwitu zinazobweka kwa nguvu, na ndipo alipochukua simu yake akaenda kutazama. Cha ajabu akakutana na kiumbe wa ajabu.
That shape up there. What the hell is that? My God. That ain't right. It's like a wolf, but holy crap. I don't think that should be up here.
Kijana huyo anasema kwamba siku hiyo alifanikiwa kumnasa kiumbe anayejulikana kwa jina la werewolf kwa sababu ukimwangalia kiumbe yule vizuri unamwona alikuwa anakimbia kwa miguu na mikono huku anarukaruka na alikuwa ni mweusi sana. Kuna tukio lingine lililotokea huko huko California. Kuna kijana mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Randy Thompson alisema kwamba siku hiyo alifanikiwa kurekodi kiumbe wa aina hiyo hiyo. Kijana huyu anasema kwamba kiumbe yule alipita kwa spidi sana, lakini ukimwangalia vizuri unamuona kabisa ni werewolf, na ukilinganisha na video ile ya kwanza inaonyesha kabisa huko California kuna hao viumbe wanaojulikana kwa jina la werewolf ambao tunawaona mara nyingi kwenye movie.
Bana, kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza kukutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili siku nyingine tutakapoweka video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Ulikuwa na mimi Kelvin Said, tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.